Lakini mpaka leo, kabla ya mnada wa leo, tumeweza kuuza, makusanyo yamefika ni tani 163,000. Hayo ndio makusanyo ambayo tumeshakusanya mpaka sasa hivi. Lakini ina maana hizi takwimu zinaweza kuwa ni za juzi au za jana. Ina maana leo kama jana zingine zimeongezeka, kwa hiyo kunaweza kuwa na mabadiliko ya hiyo figa. Lakini tulichouza mpaka hadi jana tulikuwa tumeuza tani 151,554. Hizo tumeshaziuza na ndio kidogo tumeweza kuziuza na zimetupatia fedha za kutosha. Kama nchi sisi tunasema wakulima wetu pamoja na watu wengine tumeweza kupata takribani bilioni 406, laki tatu, bilioni 406 milioni 330.8 zimepatikana kutokana na hiyo minada mbalimbali ambayo imeendeshwa. Na utaona kwa kweli hii ni ishara kubwa kwamba zao hili la korosho linatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Bado hatujamaliza kuuza, hatujamaliza kukusanya korosho kutoka kwa wakulima, hatujamaliza kufanya kila kitu. Tumeweza kupata bilioni 400 na kitu. Na sidhani kama mpaka sasa hivi kama kuna zao linaweza likafikia fedha inayoingizwa na korosho. Sidhani. Najua zao la pili sasa hivi ambalo linachukua nafasi ya pili ni zao la tumbaku, ambao kwa mwaka uliopita tulikuwa tumepata karibu takribani milioni 95. Milioni 95 katika msimu huu tumepata milioni 95 dola za Marekani. Kwa hiyo bado ukiiweka kwenye hela ya Tanzania haitafikia mchango wa zao la korosho. Kwa hiyo nafikiri ni maendeleo mazuri na naamini tunakwenda vizuri. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunataka tuhakikishe kwamba tunayafanyia kazi na tunafikiri sasa tukishakaa hiki kikao chetu cha mwisho tukayaweka yote vizuri, tutakuwa na uwezo sasa wa kuweza kutoa taarifa kamili. Tunaweza tukatoa taarifa sasa kimkoa, kiwilaya, tukaonyesha hata wilaya ambayo inafanya vizuri zaidi na wilaya ambayo labda inafanya si vizuri zaidi. Hii ni kwenye zao moja tu, lakini kuna zao lingine la ufuta nalo lina mchango wake na tunafikiri kwamba nalo tuna haja ya kuangalia takwimu. Lakini jambo la mwisho ambalo tunataka kuliangalia, ambalo nalo nataka kulifanyia kazi kwa nguvu zote, ni kuimarisha ushirika hapa nchini. Kuanzia vyama vyetu vya msingi, vyama vikuu, lakini pia na chama kile kikuu kabisa ambacho kiko juu tunaita TFC, kuangalia mwenendo wao. Tumeamua kuchukua hatua za dhati kabisa za kuhakikisha huu ushirika unaimarishwa ipasavyo. Mimi nikiri kabisa kwamba katika maeneo mbalimbali ambayo nimezunguka hapa nchini inaonekana ushirika umeimarika vizuri zaidi Mtwara, Lindi, Ruvuma, katika maeneo haya ambayo kuna uzalishaji wa korosho na ufuta. Ushirika umeimarika zaidi kuliko maeneo yale ya pamba au maeneo ya kahawa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba hata wanaushirika wana nafasi ya pekee kuja kujifunza katika haya maeneo namna ya kuboresha. Pamoja na namna hiyo, pamoja na mafanikio makubwa ya ushirika katika haya maeneo, lakini bado zipo changamoto ambazo ni nyingi ambazo tunafikiri lazima ziweze kuchukuliwa. Moja ya changamoto ambazo zipo sasa hivi, vyama vingi vya ushirika havina uwezo wa kuweka kumbukumbu sahihi za makusanyo wanaokusanya, wananchi wanavyodai au mauzo, takwimu mbalimbali. Lakini hilo ni la kwanza. Lakini changamoto ya pili imekuwa ni kwamba baadhi ya viongozi ambao wamechaguliwa wamekuwa sio waadilifu katika baadhi ya vyama. Wamekuwa sio waadilifu na hivyo kusababisha upotevu wa mali na fedha za ushirika katika maeneo mengi. Katika ukaguzi ambao umefanyika katika mwaka uliopita ulioishia tarehe 30 mwezi mwaka 2018 unaonyesha hali halisi ya vyama sio nzuri. Kwa hiyo tumeamua kuchukua hatua, na moja ya hatua ambazo tumeamua kuchukua, moja ni kuwachukulia hatua wale viongozi ambao watabainika kwamba wamesababisha upotevu wa mali ama fedha za ushirika, yani ubadhirifu. Hao tunachukua hatua bila kuwaonea aibu yoyote. Lakini la pili, tunataka tuangalie kama kuna mapungufu ya kisheria yanayotokana na sheria, yanayotokana na taratibu zetu na kanuni zetu, tunataka tuyarekebishe. Ndio maana mpaka sasa hivi tuko katika mchakato mkubwa wa kurekebisha sheria ya ushirika ili iweze kuendana na hali halisi ya mahitaji ya sasa. Tunaamini tukifanya hivyo Inaweza ikatusaidia kuimarisha ushirika wetu, na hivyo ikawa ndio chombo kizuri na cha muhimu kwa upande wa wakulima wetu kuweza kuwatetea, kuweza kuwaunganisha pamoja, kuweza kuwatafutia masoko na hivyo kuweza kupata manufaa makubwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo tunategemea kuyafanya katika mkoa huu wa Mtwara.